Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nakukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo. Alhamisi Takatifu, shule ya upendo. Alhamisi Takatifu ambayo kwa Kiingereza huitwa Holy Thursday, ambayo pia huitwa Alhamisi Kuu, ni siku muhimu sana katika kalenda ya Kikristo inayoadhimisha matukio ya mwisho ya maisha ya Yesu Kristo kabla ya kuteswa na kufa kwake. Ni siku ya kipekee katika Juma Takatifu inayotualika kuingia katika shule ya upendo. Siku hii haikumbuki tu tukio la kihistoria, bali inatufundisha namna upendo wa kimungu unavyopaswa kutafsiriwa katika matendo yetu ya kila siku. Alhamisi Takatifu inapotajwa kama shule ya upendo, inatukumbusha masomo makuu manne ambayo Kristo alitufundisha siku hiyo. Jambo la pili ambalo Yesu anatufundisha leo katika maisha yetu ya leo ni kwamba upendo ni kujitoa. Alhamisi Takatifu ni siku ambayo Yesu aliweka sakramenti ya chakula cha Bwana ambayo pia inajulikana kama Eucharist au ushirika mtakatifu. Sakramenti hii ni moja kati ya nguzo kuu za kiimani ya Kikristo. Msingi wake mkuu unapatikana katika chakula cha mwisho ambapo Yesu alishiriki karamu ya mwisho na wanafunzi wake kabla ya kusulubiwa. Tukio hili linahesabiwa kama kuanzishwa kwa sakramenti hii ambayo ni kiini cha ibada za Kikristo. Katika karamu ya mwisho, Yesu hakuishia kutoa maneno tu, bali alijitoa nafsi yake. Yesu akasema, huu ndio mwili wangu, hii ndiyo damu yangu. Hili ndilo somo la juu kabisa la upendo linaloonyesha uwezo wa kujitoa kwa ajili ya wengine bila kubakiza kitu. Ni upendo unaolisha na kuhuisha roho za wengine. Katika Luka sura 22 mstari wa 17 na wa 19 tunasoma, akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunasoma maneno haya pia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 hadi ule wa 25. Kwa kuwaambia mitume wake, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, Yesu aliwapa mamlaka ya kuendeleza karamu hiyo. Na ndiyo maana hadi leo kanisa linaendeleza karamu hiyo. Hii inatazamwa kama mwanzo wa huduma ya upadrisho au uchungaji katika kanisa. Tunaweza tukajiuliza, kwa nini Wakristo huadhimisha sakramenti hii mara kwa mara? Sababu kuu ni hizi. Kwanza, kujitoa kwa wengine. Yesu alisema, huu ndio mwili wangu, hii ndiyo damu yangu. Kwa maneno haya ya Yesu tunakumbushwa kuwa tayari kutoa muda, kutoa rasilimali zetu kwa ajili ya wengine. Jamii yoyote inastawi pale watu wanapokuwa tayari kuinama ili kuinua wengine. Hii inahimiza kazi ya kijamii, kusaidia maskini, kusaidia wasiojiweza, kusaidia wahitaji, kutatua changamoto za wengine bila kutafuta sifa au umaarufu. Jambo la pili ni ukumbusho, kumbukumbu. Yesu alisema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Luka 12:19. Tunapoadhimisha sakramenti hii, ni wakati wa kutafakari, Mateso, kifo na ufufuko wake. Jambo la tatu ni umoja wa waumini. Tunapoadhimisha sakramenti hii, sakramenti hii inatukumbusha kujenga ushirika kati ya Wakristo. Kwa kula mkate mmoja na kunywa kikombe kimoja, waumini wanaonyesha kuwa wao ni mwili mmoja katika Kristo na kwamba hakuna aliye bora kuliko mwingine mbele za Mungu. Wote ni watu wenye thamani sawa mbele zake. Jambo la nne ni msamaha na kufanywa upya. Tunaposhiriki sakramenti hii ni fursa kwa waumini kutubu, kujitathmini na kupokea nguvu mpya ya kiroho kupitia neema ya Mungu. Biblia inasisitiza umuhimu wa kujiandaa kabla ya kushiriki sakramenti hii kama tunavyosoma Korinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 28. Maandalizi haya hujumuisha mambo yafuatayo. Kwanza, kujichunguza, maana yake kutafakari mwenendo wako na uhusiano wako na Mungu. Pili, toba, kuungama dhambi na kuomba msamaha. Tatu, mapatano, kurekebisha uhusiano wako uliovunjika na wanadamu wenzako kabla ya kukaribia meza ya Bwana. Lakini tunaposhiriki sakramenti hii, sakramenti hii ni tangazo la imani. Kupitia sakramenti hii Wakristo wanatangaza kifo cha Bwana mpaka atakapokuja mara ya pili, kama tunavyosoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26. Na mwisho, lishe ya kiroho. Kama vile mwili unavyohitaji chakula ili kuishi, roho ya muumini inahitaji ushirika huu ili kukua na kuimarika katika imani. Tafadhali usisahau kusubscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.